Sijui kama wewe kukutana na hali ya namna hiyo. Yaani mambo yameshindikana. Umejaribu kupanga mipango fulani ambayo watu wengine wamepanga na wamefanikiwa, imewafanikisha, lakini wewe umefanya vile vile na umesikiliza vile ambavyo wengine walifanikiwa, lakini wewe hakuna ambacho kimefanikiwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Nilisema yako mambo 7 ya kufanya ukiwa kwenye hiyo eneo, ukiwa kwenye ile eneo mambo yameshindikana. Haleluya. Haleluya watu wa Mungu. Jambo la kwanza ambalo nilisema nalikumbusha kwa sababu mimi ni mwalimu. Wanakukumbusha ili tuwe pamoja. Haleluya. Jambo la kwanza nilisema chunguza. Chunguza maisha yako kwa kina. Yachunguze maisha yako kwa kina. Sasa unayachunguzeje maisha kwa kina? Nilitaja maeneo fulani fulani ya kuyachunguza. Bwana Yesu asifiwe sana. Eneo la kwanza nilisema ya kwamba yako makosa tuliyokosewa. Amen. Yako makosa tuliyokosewa na watu wa mbali, watu wa jirani, ndugu, marafiki, walitukosea, walitutendea vibaya. Wengine wametendewa vibaya na wake zao, wengine wametendewa vibaya na waume zao, wengine wametendewa vibaya na kaka, dada, wengine wametendewa vibaya. Yaani mtu wa karibu kabisa ambaye ulitarajia kwamba akutendee vizuri, lakini ametendewa vibaya. Na hilo jambo amelishika moyoni na ameokoka. Ameokoka kabisa na amejazwa Roho Mtakatifu, lakini hilo jambo anasema kwamba kwa jambo hili nililotendewa siwezi kusahau. Kwa jambo hili nililotendewa hili, yani kwa kweli ile ndugu alinifanyia vibaya sana. Waingereza wanasema unforgiven mistakes. Yani mambo ambayo hujayasamehe, makosa ambayo hujayasamehe. Kumbuka neno la Mungu lilisema, anasema msipowasamehe wengine, Baba wa mbinguni hata wasamehe na ninyi. Bwana Yesu asifiwe sana. Na nikasema kielelezo kimoja kwamba mtu mmoja alisema kwamba usipomsamehe aliyekukosea ni sawa na kunywa sumu ya, I mean, unataka kumuua panya kwa kutumia sumu ya kumuua panya, lakini badala ya kumwekea panya ale mwenyewe ili afe, ile sumu nasema nitakula mimi ile sumu badala ya panya ili panya afe. Sumu itamuua panya, itakufa wewe. Kwa hiyo kuendelea kushikilia mambo yale uliyokosewa, mambo yale uliyotendewa vibaya, yanamzuia Mungu asiingie katika maisha yako, kwa sababu Mungu wetu ni wa msamaha na yeye alitusamehe unconditionally, hakutusamehe kwa masharti yoyote. Na watu wengine tunaweza kusema kwamba mimi sikuwa na dhambi sana. Kwanza hata tu hiyo kusema sikuwa na dhambi sana tayari ni dhambi, kwa sababu naanza kujihesabia haki. Bwana Yesu asifiwe sana. Na Yesu alikuja kwa watu ambao wamekosea. Amen. Kwa hiyo chunguza maisha yako kwa kina. Unapoyachunguza kwa kina eneo mojawapo, angalia kama kuna mambo ambayo ulitendewa vibaya. Hayo mambo uliyotendewa vibaya umeendelea kuyashikilia, kwamba mambo haya sitayaachilia. Ninakumbuka ule uchungu niliotendewa, yani ninakumbuka. Wewe umewahi kutendewa vibaya kweli? Wengine walitishiwa hata kufa. Yaani kwamba yasingetokea mazingira ya kujinasua angekufa. Kwa hiyo anakumbuka ile scenario ya kutaka kuuawa, anaishikilia ile scenario. Ukiishikilia hilo tukio, ukilishikilia linazuia Mungu asiingilie kati. Inakuwa ni sababu ya kufanya vitu viendelee kuto kushindikana kwenye maisha yako, kwa sababu Mungu hapati nafasi ya moja kwa moja kuingilia kati, kwa sababu kuna vitu ambavyo bado umevishikilia kwenye moyo wako. Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu tamka maneno haya, sema kwa jina la Yesu ninawaachilia watu wote walionikosea, iwe ni kwa kukumbuka au kwa kutokukumbuka. Ninawaachilia, nataka nimuone Bwana katika maisha yangu. Shangilie Bwana kwa makofi. Mambo Mengine ni yana uchungu, wengine walitendewa na wazazi wao. Amen. Walitendewa na wazazi wao, wengine walitendewa na wazazi, watu wa karibu walitendewa. Lakini sasa mimi usinione tu hivi nilivyo. Na wanasaikolojia wanasema hayo mambo huwa yanaweza yakaamkia na kizazi kingine. Tunayafuta kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Haleluya. Tunayafuta na kuyasamehe kwa sababu tunamtaka Bwana na nguvu zake.
Amen.
Eneo lingine ambalo nilisema ni la kuchunguza, kama kuna uovu wowote ambao hukuutubia, uovu wowote ambao haujatubiwa, uovu, au kama kuna dhambi yoyote haijatubiwa, kama kuna dhambi yoyote haijatubiwa, hicho ni sababu, hiyo ni sababu tosha ya kuzuia mambo yasifanikiwe. Asubuhi kwenye Sunday school, mwalimu aliyekuwa anafundisha akaongea concept moja, nimeshangaa kidogo. Bwana Yesu asifiwe sana. Dhambi ni mbaya. Yaani dhambi inaweza ikasababisha, kama umesimama kwenye ukuta, ukuta huku ni mgumu kabisa. Yaani mgumu, hauwezi kuanguka. Lakini kwa sababu uko na dhambi, yaani ule ukuta unaweza ukalegea, shetani akausukuma ukakufunika kwa sababu tu ya dhambi. Haleluya. Haleluya.
Amen.
Dhambi ni mbaya kwa sababu dhambi inamuondoa Mungu kwenye maisha yako. Sasa kuna dhambi zingine ambazo hazijatubiwa. Zingine unaweza kuwa ulifanya kwa kutokujua. Kumbuka kwa Mungu hakuna cha kwamba nimefanya kwa kutokujua. Lazima ujikague. Lazima ujikague. Lazima utubie uovu. Ndio maana Ayubu kuna dhambi zingine alikuwa anatoa sadaka kwa Mungu kwa ajili ya watoto wake, anasema sijui na sielewi, pengine watoto wangu walipopita huko na huko wamefanya makosa, akatoa kwa Mungu ili ya kwamba dhambi isamehewe, kusiwe na kizuizi chochote cha Mungu kutembea katika maisha na katika familia ya Ayubu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Na nikawa nimesema eneo lingine hili pia limetutafuna wengi, limetutafuna mpaka wachungaji, limewatafuna mpaka maaskofu. Wivu, wivu, jealousy, wivu. Wivu nilitoa definition, nilitoa tafsiri ya wivu ni nini. Wivu ni kutaka vitu vizuri tu vyote upate wewe. Akipata mtu mwingine kitu kizuri unajisikia vibaya, moyo wako unainama. Au ukatoa hata dongo, tukatoa hata dongo, sawa ni kizuri lakini hakikupendezi. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Jamani, msimkafikiri mambo haya naongea hayapo, hayapo, yapo.
Ndiyo.
Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu sema Bwana Yesu, uniponye mbali na roho ya wivu.
Bwana Yesu, uniponye mbali na roho ya wivu.
Sasa ili uishughulikie roho ya wivu, kwa mfano kama mimi, ili nilishughulikie roho ya wivu ambaye yani wivu kwa mfano nimesema hata wachungaji na tutafuna. Yaani namuona mchungaji mwenzangu, naona Mungu, yaani naona mambo yanaenda vizuri. Amen. Naposema mambo yanaenda vizuri kwa maana ya kwamba huduma inaenda, kanisa linakuwa, ni kama vitu vinaenda. Mimi kama Mungu ameniacha hivi, upande mwingine wenzangu kama anaenda vizuri. Badala ya kuappreciate, yani kutambua, kusema kwamba neema ya Mungu ipo inatenda kazi, na nifurahie kwamba neema ya Mungu inatenda, kwa sababu watu wanapookoka kuja kwa Kristo, wanapokuja kwa Kristo wanapungua jehanamu. Sawa? Mimi natakiwa nifurahi kwamba jehanamu watu wanapungua, wanakuja kwa Mungu. Hata kama hawapo kwangu, lakini wako mahali pengine, ni mali ya Kristo. Moyo wangu natakiwa ufurahie. Ni pale tu moyo wangu utakapofurahia, Bwana anaachilia baraka kwa ajili yangu pia, kwa sababu mambo mema yatendeke kule, maadamu ni ya Mungu, yatendeke kule, maadamu ni Mungu anayetenda, moyo wangu unafurahia, au ina namna yoyote ya kujisikia vibaya.
Amen.
Haleluya. Si mmenielewa vizuri?
Amen.
Haujajenga nyumba, lakini mwenzako amejenga nyumba. Sawa? Angalia nyumba, sema hii nyumba labda ingekuwa ya kwangu hivi. Ingekuwa yangu. Yaani moyo wako unajisikia vibaya kabisa. Haya, wamama, ili eneo linahusu wamama. Wamama, unaangalia mama mwenzako amevaa nguo, amependeza.
Umependeza, lakini bega moja hilo. Haleluya. Haleluya. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Na yule mhubiri wa Jumapili, ni mnukuu yule wa Jumapili, Yule kijana pale CB. Alisema wamama na maneno maneno. Sio mimi mchungaji naye nimesema nimemnukuu yule kijana mhubiri wa Jumapili iliyopita. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kwa hiyo eneo la wivu mara nyingi limezuia baraka za wengi, kwa sababu yani hata nilikuwa nawasemea sana wachungaji. Mimi ni mchungaji, nikijisema mimi inakuwa vizuri, nikiwasema sana huko nitasema kuna mtu labda nimemwandama. Bwana Yesu asifiwe sana. Sijamwandama mtu yoyote, nalisema neno la Mungu. Hebu mshangilie Bwana Yesu kwa makofi. Shangilie Bwana Yesu kwa makofi tena. Kwa hiyo roho ya wivu ni kutaka vitu vizuri vikujie wewe tu. Vinapoenda upande mwingine unajisikia vibaya. Hiyo roho huwa inazuia mambo yasitendeke, mambo ya Bwana katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kwa hiyo wakati mwingine ukitaka Mungu akutendee, mbariki mwingine. Kwa hiyo mama hauna mtoto, unataka Bwana akupe mtoto, mbariki yule mwenye mtoto, mwambie Bwana amefanya kazi njema kwako. Mungu akubariki sana.
Yes.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya watu wa Mungu.
Amen.
Si kama mnanielewa vizuri.
Ndio.
Wewe uchumi wako sio nani sana. Useme watu wenye hela wanajifanya wanajidai. Sisi bwana unajinyanyapaa. Wala usijinyanyapae. Wewe tamka, sema Mungu yule yule ninayemwabudu ndiye aliyembariki mtumishi wa Bwana huyu hapa. Ninamfurahia Bwana kwa kazi nzuri ile ambayo ameitenda kwa mama huyu, ameitenda kwa rafiki yangu, ameitenda kwa kijana huyu, ameitenda kwa binti huyu. Bwana huyu huyu aliyetenda, hata mimi kwa wakati wangu atanitendea. Ninakufurahia Bwana, hata usiponitendea mimi, lakini umetenda kwa mwingine, utukufu na sifa kwako Bwana. Anaacheje kutendea wewe?
Yes.
Amen. Jambo la pili nikasema ya kwamba chunguza ahadi za Mungu juu ya maisha yako. Chunguza ahadi za Mungu juu ya maisha yako. Wakati mambo yameshindikana kabisa, wengine ni mgonjwa, sawa? Umesafiri umeenda mpaka na India. Umeenda kila mahali, umeomba, yani dawa, hela zimekuwa hazina majawabu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Nikasema chunguza ahadi za Bwana zinasemaje. Kwa hiyo kama changamoto unayoipitia, mkwamo wako ni wa kiuchumi, nenda kwenye maandiko. Maandiko yanasemaje? Yanasemaje juu ya uchumi? Amen. Kama ni afya, nikatolea mfano wa yule mama mke wa Joel Osteen mwaka 1981 akaugua kansa. Akaambiwa baada ya siku 21 utakufa, mawiki matatu utakufa. Yule mama akatafuta mistari ya uponyaji yote kwenye Biblia, akawa naimba kila itwapo leo, akawa naimba. Yule mama anaitwa Dodie. Mungu akasema naye siku moja usiku, akamuita akasema, Dodie, kwa sababu umelikiri neno langu na kuliamini, nimekuponya kwa ajili ya utukufu wangu. Yule mama ni mzima hata leo, lakini madaktari wa kizungu walisema ya kwamba haiwezekani utakufa kwa kansa. Nataka niseme hakuna cha kansa ya koo, hakuna cha kansa ya damu, hakuna cha kansa ya kizazi, hakuna cha kansa ya mifupa ambayo inamzuia Mungu asifanye uponyaji. Mungu anafanya uponyaji, na ahadi zenyewe nazisema, usije kufikiri labda ni ahadi, labda ni listi ya vitu fulani Bwana amesema. Ahadi ni neno la Mungu.
Amen.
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 Ahadi ni neno la Mungu. Tena amesema Mungu ameitukuza ahadi zake, ahadi zake amezitukuza kuliko jina lake mwenyewe. Anaposema ahadi, Biblia ya Kiswahili inasema ahadi, lakini Biblia ya Kiingereza inasema neno. Neno. Mungu amelitukuza neno lake kuliko jina lake yeye mwenyewe. Mahali ambapo neno lake linazungumzwa lazima ajitokeze. Kwa hiyo kama ni mgonjwa, kiri uponyaji.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Lakini nikatoa kielelezo cha yule missionary mtumishi wa Mungu ambaye alikuwa anamtumikia Mungu pale Mexico. Siku anarudi nyumbani na gari yake, jambazi likamteka. Amen. Likamteka. Alipomteka jambazi likamwamuru gari aliendeshe kwenda porini, na alikuwa na bunduki. Akawa anaielekeza gari huko ambako ile jambazi linataka. Na njiani yule mtumishi wa Bwana, nikasema kwenye ile ya Yohana ya kwanza tukasoma pale, akawa anasema ya kwamba, akawa na akili yale maneno anasema kwamba aliye ndani yangu ni mkuu kuliko aliye katika dunia hii. Kwa hiyo akawa anamwambia jambazi ya kwamba aliye ndani yangu mimi, hata kama wewe una bunduki, aliye ndani yangu ni mkuu kuliko anayetenda kazi ndani yako. Kwa hiyo yeye alikuwa hamuoni jambazi, ila alikuwa anaiona ile roho mbaya ya shetani iliyomkalia mwanadamu ya ujambazi, ya kutaka kumuua ili ampole ile gari.
Yes. Amen.
Akasema aliye ndani yangu ni mkuu kuliko aliye ndani, anayetenda kazi ndani yako.
Amen.
Hebu tamka maneno haya, sema aliye ndani yangu ni mkuu kuliko anayetenda kazi katika dunia hii.
Aliye ndani yangu ni mkuu kuliko anayetenda kazi katika dunia hii.
Kwa hiyo mimi ni mshindi.
Kwa hiyo mimi ni mshindi.
Akamwamuru aendeshe gari, akaendesha. Alipofika porini akamshusha. Alipomshusha akamwamuru avue nguo, akamvua nguo yule missionary mtumishi wa Mungu, akabaki na nguo ya ndani tu. Bado anasema ya kwamba aliye ndani, hata kama umenivua nguo, aliye ndani yangu ni mkuu kuliko anayetenda kazi ndani yako. Ninamwamuru yule aliyekukalia ashughulikiwe na yule aliye ndani yangu, kwa sababu ni mkuu kuliko wewe, ashughulikiwe kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Hivi unaweza kufikiria yule missionary alikuwa kwenye hali mbaya kiasi gani? Unajua unatakiwa unachukulia picha, yani kwa mfano mimi nimetekwa sasa. Nimetekwa, nimeendesha gari si kwenda wapi, hapo kuna poli si wapi. Kwa hiyo mifano nayoeleza unaelezea kwamba kwa mchungaji wako kwamba hivi angekuwa mchungaji wangu alikuwa kwenye hali gani? Je, angekuwa anatamka haya anayetamka? Amen. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Akasema na kuua, akasema huwezi kuniua kwa sababu aliye ndani yangu ni mkuu kuliko aliye ndani yako.
Amen.
Haleluya. Umeona kucheki, yani aliiona ile situation ya kutekwa, akaangalia ahadi za Mungu zinasemaje kwenye situation ya kutekwa. Amen. Akasimamia zile ahadi za Bwana. Yule jambazi akajaribu kuikoki bunduki, bunduki ikaharibika, ikawa haifanyi kazi. Yaani ghafla bunduki ikageuka kikawa ni kirungu tu, yaani ikawa ni fimbo tu, haiwezi ikapiga risasi. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Wakati anaendelea kushangaa, unajua wizi na ujambazi ni roho kamili. Ni roho kamili ambayo inatoka kwa shetani. Ile roho ikamtoka yule jambazi, akawa ni mwanadamu wa kawaida, akaanza kujitazama na akamwangalia yule missionary, anaona ya kwamba alichomtendea, na mle ndani alikuwa na Biblia, anamwambia mimi ni mtumishi wa Mungu, wala huwezi ukafanya hicho kitu, aliye ndani yangu ni mkuu. Akasema nafanya kitu gani mimi? Nafanya kitu gani mimi kwa mtumishi wa Bwana? Akapiga magoti, akaombewa sala ya toba, akasema ya kwamba naomba Mungu anirehemu kwa sababu jambo hili ni baya ambalo nilitaka kumtendea mtumishi wa Bwana.
Yes.
Sasa nataka niseme ya kwamba hata wewe ukikiri ahadi za Bwana, Bwana atapita katikati, atasawazisha uchumi wako. Bwana atapita katikati, ataisawazisha ndoa yako. Bwana atapita katikati, atatenda yale mambo ambayo hayajatekelezeka kwa muda mrefu, kwa sababu yeye ni Mungu anayeangalia ahadi zake zinasemaje.
Amen.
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 Haya ndio mambo mawili kwa summary. Nilikuwa naleta summary. Leo yako mambo mawili tena ambayo ya kufanya wakati mambo yote yameshindikana. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Jambo la tatu ambalo la kufanya wakati mambo yameshindikana, chunguza ukiri wako. Chunguza ukiri wako. Amen. Hebu mtu mmoja afungue Marko 11 mstari wa 23 na mwingine afungue Mithali 18 mstari wa 21. Chunguza ukiri, chunguza ukiri. Mambo yameshindikana, yameshindikana. Unapochunguza ukiri, ukiri anaweza Wako, mchawi wako. Huwezi ukapanda juu zaidi ya kile unachokikiri, wala huwezi ukashuka chini zaidi ya kile ambacho unatamka na kukiri kwenye kinywa chako. Kile unachokitamka ndicho ambacho unakipokea. Kwa hiyo wakati mambo yameshindikana, wakati mambo hayawezekani, lazima uchunguze semi zako, lazima uchunguze unapokuwa na marafiki zako, unasema nini kwenye kinywa chako. Yaani muda ulio mwingi unatamka nini? Kama umekwama kwenye eneo la uchumi, chunguza kauli zako za uchumi, unazungumza nini? Kuna watu wengine wanasema ya kwamba anajisemea tu, mimi sisi unajua, yani mambo hakuna naye ambaye huwa anafanikiwa, hakuna ambaye huwa anatokeza, sisi huwa ni wa hivi hivi. Nimepambana, nimepambana, sijui si ukoo wetu. Siku hizi kuna Kiswahili, nimsikia mtu mmoja nikacheka, akasema ya kwamba sijui sisi, sijui tunaferi wapi. Naona asema kwamba na mimi sijui naferi wapi, sina shindwa wapi. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Chunguza ukiri, chunguza ukiri. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haya, hebu soma hiyo Marko sura ya 11:23. Asante.
Marko 11:23 inasema.